Ladies and gentlemen, welcome to Idare Online Media. So mtu yangu, ukiona transformation ya Stupid Boy,
G-Bag na jag, Jibagajat, G-Bag na jag.
the Stupid Boy of Jibagajat, G bag na jug, and the Stupid Boy of now.
Mi ni Edgar Ochieng. Unaweza niita Stupid Boy Arbantone artist. For now niko rehab. Mi ni recovering addict bana. Ndio niko recover, ndio niko reform na appreciate kwa mtu yote mwenye.
Mtu yangu, kuna transformation ingine big. Sikuwahi jua rehabilitation inaweza fanya msee anone. Kumbe wasee huku nje wanakuwaga wamekonda juu ya stress na drugs. Stupid Boy kimenona. Naweza dhani ni kabuda mtu yangu. Ukicompare Stupid Boy wa kitambo na wa saa hii, basi rehabilitation centers ziko na maana. Si venye wasee wanakuwaga wamezidharau. But obvious pia ina depend ni center gani hiyo ya rehabilitation. Juu ziko tofauti, zingine obvious ni for business, zingine they know what they are doing. Alafu tena pia ina depend pia watu wenye wamekushikilia. Juu Stupid Boy alikuwa ameshikiliwa na kina Oga Obinna, kina Kipawa, unaona? Wasee wengi. So yeye alikuwa anapewa the maximum nini treatment. Obvious alikuwa anatreatiwa vizuri maximum, wakijua pia ako na mafans, people will want to see the change. And the change is positive. Mtu yangu sasa ukimuona huwezi jua ni ule ni ule wanauliza niko wapi, niko Rorasho, hii ni Kanairo mind your business. Huwezi. Ukicheki ile video ya Jibagajat, G bag na jug, Stupid Boy ni kakonde tu kiko tu zaki. But saa hizi mtu yangu hadi akitoa ngoma yani utadhani ni OG. Acha tungoje tuzisikie. But the transformation is marvelous. Perfect. Ai, ai, kumbe vijana inafaa tuache miadarati. Hata si miadarati, juu Stupid Boy hakuwa anatumia bangi. Stupid Boy alikuwa mtu wa pombe. So vijana muache pombe. Muache pombe na muembrace kwenda rehabilitation centers. Huwa tunadharau rehabilitation but zina make sense. Kama hiyo ni transformation ya Stupid Boy, rehabilitation centers ni vitu positive. Let us embrace going there. Na hawatibu tu hiyo kuachana na drugs. Nikawa natibu vitu mingi hadi psychology yako nini nini. Juu Stupid Boy ametoka pale ndani hadi amesema ameokoka. Hadai stories za kidunia. Yeye sasa ni mtu spiritual. And that's good. Wow, congratulations to Stupid Boy. Thumbs up to Kipawa. Kipawa alimshikilia sana. Oga Obinna pia alimshikilia sana. Ule King Fizo alimshikilia sana. Unaona, na watu wengine wenye hawatujui. Juu obvious watu walimsaidia ni wengi. Wanaweza kuwa 1000 people. But wenye wanajulikana ni wachache. So thumbs up to everyone mwenye alicome out for Stupid Boy. Stupid Boy wa zile enzi mwenye alikuwa anakimbizwa nje anataka kupigwa na shabiki. Saizi hiyo mwili na atampiga. Stupid Boy wa zile enzi mwenye alikuwa na dance style fulani ati kanyoka. Msee ana crawl crawl kwa grao. Sahii na hiyo mwili na ata crawl aje kwa grao. Hey, rehabilitation center. Twende huko vijana. Mi hadi nikiweza pata chance, Nikiweza pata chance ya mtu atanipeleka rehabilitation center. Si nijipeleke. Mtu atanipeleka then unaona vile Stupid Boy alikuwa anavisitiwa hivyo nini nini. Pia kulipiwa bill, kurekodiwa mangoma manini nini, mi pia nifanyiwe hivyo. Hapo mi naenda haraka faster. Nirudi. Nimenona. Mtu yangu. Yaani Mimi sikuwahi jua rehabilitation center inaweza kuwa hii design. Ama tu tuseme ni kwa Stupid Boy. Hebu mtuonyeshe evidence ya mtu mwingine mwenye ameenda rehabilitation center akachange. Okay, but tukiangalia historia anaitwaga nani ule, kuna huyu mse fulani Sonko alimpelekaga Kimani Mbugua. Mbona Kimani Mbugua kiasi kiasi ya change? Ama ina depend na nini? Juu Kimani Mbugua alienda akarudi bado kwa madawa tena akarudi. So sijui the difference, sijui shida ni hiyo center alikuwa. Okay, but Kimani Mbugua I think ni story different. Yeye yake ilikuwa kama ya kuchizi. Unajua kuna ile ya kuchizi na kuna tu ya madawa. Stupid Boy akiongea hata from the speech hadi vile alikuwa amelewa, ungejua huyu ni mse intelligent. Hadi ngoma zake, doba zake, ungejua huyu ni mse intelligent. So ni mse tu ako fiti, shida ni madre. For Kimani Mbugua ni another issue. Yeah, it was an issue to do with mental stability and some shit. So nimerada, yeah. Let us embrace rehabilitation centers. Hiyo center big up jo.